Ikiwa ni Januari 10 ya mwaka 2020 na kusogezea story kutokea mahakamani ambapo ripota yako nguvu Mika Ndaba na kuletea story hii ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesema haiwezi kuzuia meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita kuondolewa kwenye nafasi yake kwa sababu hakuna uthibitisho wa uwepo wa kikao cha kumuondoa madarakani wala hasara atakayoipata endapo akiondolewa. Katika uamuzi huo uliotolewa na hakimu mkazi Janeth Mtega, katika nukuu yake amesema kuwa mahakama hii inatupilia mbali hoja za kutaka muombaji kubaki madarakani kwa sababu hoja za wakili wa muombaji hazina miguu ya kusimamia kwa kushindwa kufata vigezo ikiwemo uwepo wa kikao cha kutaka kumtoa madarakani. Hakimu Mtega ametoa uamuzi huo ikiwa ni siku moja tu, yaani Januari 9 mwaka 2020, baada ya Mwita kuvuliwa madaraka hayo kupitia kikao cha baraza la halmashauri kilichoketi katika eneo la viwanja vya Karimjee. Hakimu Mtega ambaye alisimama ghafla kusoma uamuzi huo kwa dakika 13 kuanzia saa 6 na dakika 20 mchana hadi saa 6 na dakika 33 mchana alitumia hoja kuu mbili kutoa uamuzi huo ikiwemo: je, muombaji alikuwa na wajibu wa kuthibitisha hasara atakayoipata endapo mahakama hiyo haitatoa amri ya kusema yeye abaki kwenye nafasi yake? Hakimu Mtega alianza kwa kuangalia nini maana ya mtu kubaki katika nafasi yake, ambapo amesema kuwa ili kitu ama mtu abaki katika nafasi yake inatakiwa kuwepo kwa zuio la awali ili kuwezesha hicho kitu kibaki katika nafasi yake na kisiondoshwe na kibaki katika hali ya amani. Akihusisha na maombi ya kesi hiyo, Hakimu Mtega amesema mahakama hiyo ina maoni kwamba wakili wa muombaji alikuwa na wajibu wa kuthibitisha uwepo wa kikao cha kumwondoa madarakani Mwita, ambapo alitakiwa atoe uthibitisho. Pia aonyeshe kwamba ishu ya kuondolewa kwa Mwita madarakani kwamba ipo na pia kuipa mahakama maelezo ya kumwondoa madarakani katika nafasi yake ya umea. Katika nukuu yake, Hakimu Mtega amesema kuwa mahakama hii imeona wakili wa muombaji ameshindwa kutoa taarifa za uwepo wa kikao cha kumwondoa muombaji, yaani Isaya Mwita, katika nafasi yake. Pia alitakiwa aeleze sababu za kutaka muombaji abaki kwenye nafasi yake. Pia ilibidi ajiulize, je, muombaji atapata hasara yoyote endapo mahakama itashindwa kutoa uamuzi? Hivyo hoja hizo zilipaswa kutolewa mahakamani. Uamuzi huo unatokana na maombi ya Meya Mwita aliyoyawasilisha mahakamani hapo Januari 6 ya mwaka 2020 ya kutaka kuzuia kikao cha baraza la madiwani ili wasimzungumzie katika ajenda ya kutaka kumtoa katika nafasi yake. Hata hivyo, licha ya mahakama kutoa uamuzi huo, imepanga kusikiliza kesi ya msingi Januari 13 ya mwaka 2020 ambapo ikihusisha mchakato wa kutaka kumng'oa katika nafasi yake kwamba umekiuka utaratibu. Kwa update zaidi na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, Mika Ndaba.